Mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha. Wakazi wa eneo la Osaka, kaunti ya Migori, wamelalamikia uvundo unaotokana na uchafuzi wa mazingira kwenye mto Onyinjo, hali inayodaiwa kusababisha madhara kadha kikiwemo kipindupindu ama ugonjwa aina ya kipindupindu. Mwanahabari wetu Sali Davida anaarifu.
Katika kijiji cha Osaka, kaunti ya Migori, mto Onyinjo unadaiwa kuchafuliwa na taka zinazotupwa kiholela. Aidha, wakazi wanailaumu idara ya mazingira katika kaunti hiyo kwa kutia sikio nta wanapolalamikia uchafuzi wa mazingira ambao unatokana na kutoweka sehemu maalumu ya kutupa taka.
We are using this water for cooking, some are using for bathing, for washing, and it affecting us. But we've talked to the government to assist us in whichever way they can, but we have not get the result. We are asking the government who is concerning with this river to assist us in whichever way he can do.
Here
Wakazi hao wamedai kuwa baadhi ya wafanyabiashara wa hoteli ndogo ndogo huteka maji kutoka kwa mto huo kwa matumizi mbalimbali, jambo ambalo linaweka katika hatari ya kuambukizwa na kipindupindu.
Use the same water to wash clothes, to wash plates, and also wamama wenye wako na hoteli wanatumia the same water kupika na kufanya everything kwa hoteli. Mama mboga pia wanatumia the same same water kuosha mboga yenye wanauzia watu sokoni. So I'm pleading with the government to please take action on those who are dumping waste in the water.
Fidel Otieno, mkazi katika eneo hilo, ameitaka idara husika kuboresha afya yao kupitia usafishaji wa mazingira na kuwajibika ipasavyo.
There's a lot of things that we occur each and every day because we cannot help ourselves, because this is the responsibility of the government of Migori County to take a responsibility to ensure that we are safe health-wise and environment. We are telling you to take responsibility. When we are affected like this, we feel so bad because this water, it is where we get to our help. This water, it is where our women get to use this water. So when you decided that you take Riverside to be a dumping site, and yet you are claiming that you are working for us, that is a shame.
Wakazi sasa wametishia kususia ulipaji wa ushuru iwapo idara ya mazingira haitawajibika. Sali Davida, Runinga ya TV47.
Kwingineko.